Ufalme wa mbinguni, e mwanadamu, hauhitaji gharama nyingine zaidi ya nafsi yako. Thamani yake ni nafsi yako. Jitoe kwa ajili hiyo na utaupata. Tarehe 3 Oktoba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya watakatifu ndugu Ewald wafiadini. Hawa ni ndugu wawili wa tumbo moja wenye jina lile lile moja, Ewald. Waliishi karne ya 7 Northumbria nchini Uingereza. Ndugu hawa walikuwa mapadre. Wote wawili walikuwa moto moto katika kuhubiri Injili. Kilichoweza kuwatofautisha tu ni rangi ya nywele zao. Mmoja alikuwa na nywele nyeusi na hivyo aliitwa Ewald mweusi, na mwingine nywele nyeupe na hivyo aliitwa Ewald mweupe. Baada ya kusomea teolojia walipadrishwa. Wote wawili walisomea maandiko matakatifu na walikuwa na kipaji cha kuhubiri. Mnamo mwaka 604 ndugu hao wawili walitumwa Westfalia, Ujerumani Magharibi, kama wamisionari kuhubiri Injili na wakifuata mfano wa Mtakatifu Wilbrod aliyehubiri huko kwanza na kuondoka kwenda Uholanzi kuhubiri huko pia. Walipofika kule walimkuta mtu mmoja kiongozi ambaye walimuomba awapeleke kwa mfalme, maana walikuwa na ujumbe wake mahususi. Yule mfalme aliwakaribisha katika nyumba yake, wakakaa huko kwa siku kadhaa. Wamisionari hao walitumia muda ule kusali, kuimba zaburi na tenzi, na kila siku waliadhimisha ibada ya misa takatifu. Wenyeji wapagani wa sehemu ile walipotambua hilo, wakiogopa kuwa wahubiri hawa kumtawala mfalme wao na kumsadikisha kuiacha dini yao ya jadi. Lakini pia waliogopa wasije wakaharibu miungu yao na kufuata dini yao, hivyo waliazimia kuwaua wote wawili. Walimpiga Ewald mweupe kwa upanga na kumuua. Halafu wakamkamata na kumtesa sana Ewald mweusi kabla ya kumuua. Mauaji haya yalitokea mnamo mwaka 695. Yule mfalme aliposikia habari hizo alikasirika sana na aliamuru wale wauaji wauawe na kijiji chao kichomwe moto kwa kushindwa kutoa taarifa kwake kuhusu wale wageni na kwa kushika sheria mkononi. Baada ya kuuawa, miili yao ilitupwa katika mto wa Rhine, lakini baadaye miili yao ilitambuliwa na rafiki zao na iling'ara kwa utukufu wa Mungu. Waliheshimiwa mara moja kama wafiadini, na wakati wa mfalme Pepin miili yao ilipelekwa Koloni na kuwekwa katika kanisa la Mtakatifu Clement ambalo sasa linaitwa kanisa la Mtakatifu Kunibert na kuzikwa huko. Watakatifu hawa ndugu Ewald wanaheshimiwa kama wasimamizi wa Westfalia. Enyi watakatifu ndugu Ewald wafiadini, mtuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.